Mtoto mzuri uliyeko nyumbani, ni wakati wa furaha. Ninakualika kwa ajili ya kipindi hiki kizuri sana maalum kwa ajili yako. Umwalike rafiki yako na ndugu yako afuatilie kipindi hiki kila siku ya Jumapili saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Unapata nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo hadithi, zikiwemo nyimbo mbalimbali za watoto zenye mafundisho mazuri, lakini pia kunakuwa na vipengele vingi ikiwemo kipengele cha kufahamu vipaji mbalimbali ambavyo watoto wengi Mungu amewapatia. Ninakualika uendelee kufuatilia kipindi hiki ili uendelee kujifunza vitu vingi sana. Karibu, usiende mbali, kaa karibu na televisheni hapo nyumbani, karibu na redio hapo nyumbani ili uweze kujifunza mengi katika kipindi hiki cha Wakati wa Furaha. Mimi naitwa Auntie Aniva.
E whamai te meitia, e whamai te meitia, i roto i te ata e tana maumerahi. No te haere mai e rawe, o tana i here, a whai atu i roto i te rai. I re rā tātou e orai, i pihai o i te whatu, e amuri no atu. I re rā tātou e himene ai te himene, o a e tana, maumerahi atoa.
Haujambo mtoto mzuri uliyeko nyumbani, Ni wakati wa furaha. Ninafurahi kukualika tena siku hii ya leo katika kipindi hiki maalum kwa ajili yako. Na leo nimefurahi sana kwa sababu nimepata mwaliko kutoka kwa rafiki zangu wanafunzi wa shule ya Heritage iliyoko Ukonga. Na kwa sababu ni rafiki zangu na mimi ninawapenda kama ninavyowapenda watoto hapo nyumbani, nimekuja kuwatembelea na wameandaa vitu vizuri ambavyo tutafurahi kwa pamoja. Tunapata fursa ya kuimba, kusikiliza hadithi, alafu baadaye tutacheza. Kila kitu tutafurahi pamoja na wewe. Karibu sana rafiki yetu uliyeko hapo nyumbani, nikualike. Hivi punde tutakuwa na hadithi nzuri kutoka kwa Mwalimu Sam ambaye amekuwa akitubariki siku zote katika mfululizo wa vipindi vya Wakati wa Furaha, na leo tena nyingine ana hadithi nzuri ambayo itakufundisha jinsi ya kuwa mtoto mzuri na kuwa na maadili mema. Karibu sana, mwalike rafiki yako hapo nyumbani, jirani, kaka na dada, wote tuwe pamoja katika kufurahia Wakati wa Furaha. Niko na rafiki zangu hapa, wanafunzi wa shule ya Heritage iliyoko Ukonga. Karibu ungane nasi, lakini kabla tujaendelea na tuombe. Watoto wazuri na rafiki zangu, tunaomba kwa pamoja. Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii tena. Asante kwa kutupatia uzima na nafasi ya kufurahi kwa pamoja. Tusaidie kuwa watoto wazuri, tusaidie kukua na maadili mema, tukaweze kuwa watoto wazuri katika jamii yetu, kwa wazazi wetu, rafiki zetu, lakini hata kwako wewe Mungu uliyetuumba. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako, tubariki na kutuongoza. Amina.
Halo mtoto mzuri, tunafurahi kuungana pamoja nawe. Tuko na watoto wenzetu wa baadhi wanaowakilisha shule ya Heritage, lakini pia tunao marafiki ambao si wa Adventista ila wameungana pamoja nasi kwa sababu ni marafiki wa Yesu. Kwa hiyo marafiki zetu hawa tunawapenda sana. Yupo Yonathani. Yonathani, wapungie watoto mikono, safi sana. Tunaye Good huyo hapa naye anawapungia mkono. Lakini tunaye Angel. Angel punga mkono, safi sana. Lakini pia tunaye Amani. Amani punga mkono, safi sana. Tunaye nani? Eva, safi sana Eva anapunga. Tunaye nani? Brandina anapunga mkono. Alafu tunaye mwingine huyo hapo anaitwa Devi, sawa sawa. Nani huyu hapa huyu na vinywele vyake jamani? Nani? Mary. Mary punga mkono na rangi yako ya chungwa, safi. Hawa ni watoto ambao si wa Adventista, wameungana na hawa wa Adventista wa Sabato ili kusudi kumfurahia Mungu aliyewaumba. Karibu sana katika kisa cha leo, na tuna hadithi nzuri katika hadithi hizi za kweli. Leo tuna hadithi inayosema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Inasemaje?
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mchungaji mmoja kama mimi alikuwa amezoea kusema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hatujui kama hili lisingetokea nini kingetokea. Na alikuwa akialikwa hata kwenye misiba, alikuwa anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Alienda kwenye misiba mbalimbali, watu wakaanza kusema mbona anapenda kuzoea kutumia maneno hayo kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Alienda kwenye msiba wa mama mmoja ambaye alifiwa na mume wake. Baba wa watoto alifariki na mama huyu akabaki peke yake. Watoto wanalia, watu wanalia kwa huzuni. Na yeye akasimama kwa sababu ndiye mchungaji na anaendesha misa ya ibada ya vifo, akasema tumshukuru Mungu, tena kwa tabasamu tu hivi, tumshukuru Mungu kwa maana lisingetokea hili hatujui nini ambacho kingetokea. Wafiwa wengi wakasema mbona anatumia maneno hayo, kwani asiseme jamani pole, mbona anaonekana kama hana uchungu, haumii? Kutokana na hilo, baada ya kuzika, mama huyu ambaye alikuwa amefiwa na mume wake akasema nitamkomesha huyu mchungaji akome kusema tumshukuru nani? Baada ya kuonyesha uchungu, baada ya kuonyesha kwamba ameumia, kwa nini aseme hivyo? Na ndipo siku moja akaandaa chakula, alafu akampigia mchungaji akasema, mchungaji, naweza nikawaalika kwa chakula cha mchana leo? Ilikuwa Jumapili. Mchungaji akasema sawa, tutakuja. Baada ya ibada siku ya Sabato, Jumapili, mchungaji akajiandaa. Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu. Alikuwa na mke wake na yeye. Jumla wangapi sasa? Watano. Tuhesabu: baba, mama, alafu mtoto, mtoto, mtoto. Jumla wangapi? Watano. Wameandaliwa vizuri, juice, wali, nyama, alafu unajua nini, kuna mboga mboga, alafu kuna matunda. Lakini kumbuka ameweka nini? Sumu. Kaweka nini? Sumu. Kwa lengo la kumkomesha nani? Mchungaji na familia yake, kwa sababu anasemaje? Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na unajua ikawaje? Mtoto mwenzangu naye angalia pale, familia hii ikajiandaa, wakaoga vizuri, wakavaa nguo, wakasema tunakwenda, tumealikwa kwa mshiriki mwenzetu, lazima twende tukapige matonge vizuri. Wakatoka, wakaenda, wakaingia kwenye gari. Lakini baba akakumbuka hawajazima taa. Ukitoka nyumbani huwa hamzimi taa? Lazima taa zizimwe, si ndio? Wanatoka, tujazima taa za nje. Wakamtuma kaka mkubwa, kaka nenda kazime taa, tunakusubiria kwenye gari. Wakati ameenda yule mtoto, wakati anazima taa, kwa bahati mbaya kukawa na shoti, kuna nyaya zikawa zimegusana, akapigwa shoti akaanguka paa chini. Na unajua, nasikitika kusema kwamba alikufa dada Niva. Mtoto alikufa. Wakashangaa tu, mbona kuna mshtuko? Kurudi ndani anatoka mapovu kwa sababu amepigwa na shoti, akaanza kuwa mweusi kabisa. Wakajitahidi wakambeba kwenye gari kumwaisha hospitali. Walipofika pale daktari akasema tunasikitika, amekufa. Ikabidi mchungaji apige simu kwa yule mama aliyemwalika, akasema samahani, hatutaweza kuja kwa sababu tumepata msiba, mtoto wangu amefariki. Alikuwa ameenda kuzima taa, nafikiri kumetokea shoti na theni mtoto amefariki. Wakalia, wakahuzunika, na unajua ikabidi waende kwenye msiba, msiba mkubwa. Na walipofika pale, mchungaji mwenyewe ndiye akaendesha misa ya maziko ya mtoto wake. Akasimama, akachukua Biblia yake, akasema tunamshukuru Mungu. Anarudia maneno yale yale. Namshukuru Mungu kwa msiba. Namshukuru Mungu kwa mtoto wangu kufa, kwa sababu kama asingekufa yeye hatujui nani angekufa. Maneno hayo yaligusa watu mioyo yao, watu wakalia kwa uchungu. Na unajua hata yule mama ambaye alikuwa ametega siku ile sumu kwenye chakula, naye alikuwepo, akaumia, akasema ikamuumiza sana, akaongea maneno mazito, akasema tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hatujui nini kingetokea. Sikiza nikwambie rafiki yetu mdogo, uelewe kwamba asingekuwa amekufa yule kijana, wangekufa familia, kwa sababu mama yule akasimama akasema, mchungaji, naomba niongee. Akasimama kuongea, akasema, mchungaji, ni kweli nimeamini haya maneno unayoyasema kwamba bila kufa mtoto wako Antoni wangekufa wote, mngekufa wote. Nilikuwa nimeandaa sumu ili mfe, nikaandaa juisi, nikaandaa chakula, lakini nikatega sumu ili muweze kufa. Na kweli nimeamini wewe una Mungu. Sikiliza rafiki yangu, mtoto naye tusikiliza pale nyumbani. Mungu ameweka kila jambo kwa makusudi yake. Aliweka usiku kwa makusudi, aliweka mchana kwa makusudi, aliweka wazazi wako, aliniweka mimi, aliweka hao watoto kwa ajili ya siku ya leo ili uweze kusikiliza kisa hiki. Nataka nikwambie tunapaswa tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa yule ambaye alikufa. Pengine asingekufa, wewe ulipaswa ufe. Pengine Mungu ameruhusu mtu fulani aweze kutokea, mtu fulani aweze kukuudhi. Anaruhusu, yeye ndio Mungu anayeruhusu. Aliweka mawingu, aliweka kila kitu. Na ndio maana tunaenda kuimba wimbo. Rafiki yetu Makungu anatupigia mziki, wimbo mzuri unaosema tumshukuru Mungu. Karibu unapoungana kuimba pamoja nasi katika wimbo huu mzuri mzuri sana. Karibuni sana. Tende. Shukuru Mungu kwa yote, mwaye uhai. Shukuru kwa chakula bora, mavazi na afya.
Iwe kifo na mauzo yeye anaruhusu. Shukuru kwa elimu bora unavyokuwa. Shukuru Mungu wa miungu asiyeonekana. Shukuru Bwana wa mabwana asiyelinganishwa, muumbaji mwenye nguvu, hata mimi ni wake. Shukuru kwa wazazi wako wanavyokulea. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Twende. Mshukuru kwa mianga yote, jua, nyota na mwezi. Mshukuru kwa upepo wake usioonekana, kwa usiku na mchana wa inaponyesha, nguvu na akili zetu na talanta katupa. Mshukuru Mungu wa miungu asiyeonekana. Mshukuru Bwana wa mabwana asiyelinganishwa, muumbaji mwenye nguvu, hata mimi ni wake. Mshukuru kwa wazazi wako wanavyokulea.
Watoto wadogo twaitwa na Yesu, tuimbe tucheze kwake. Hatuna mashaka, tu ndani ya Yesu, njoo tuungane tumsifu. Tuwai tuhuru, tu ndani ya Yesu, twaimba twacheza kwake. Amani, furaha imo ndani yetu, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Aliahidi ufalumeni wetu, tumsifu kwa nyimbo na sifa, atuita tusiwe na woga, njoo tuungane tumsifu. Watoto wenzetu wapo hatarini, hawawezi kumsifu. Wengine wagonjwa, wengine wafungwa, njoo tuungane tumsifu. Watoto wengine wapo kaburini, hawawezi kumsifu. Wengine mabubu, wengine viziwi, njoo tuungane tumsifu.
Shangilia! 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 Rafiki yangu mtoto uliyeko hapo nyumbani unayenitazama sasa hivi kwenye runinga ya hapo nyumbani, na kukaribisha katika kipindi cha afya, kipindi kizuri kabisa kama kuwa na afya ndani na nje. Shangilia, shangilia! Shangilia, shangilia! Sasa shangilia ni neno lililotokana na neno la Kiingereza celebration, linalojumuisha kanuni 12 za afya. Ila kwa leo ninawadokeza kanuni moja tu ya chaguzi zetu, na kanuni hiyo ndiyo inayoongoza kanuni zote. Sasa ngoja nikwambie mtoto na rafiki yangu unayenisikiliza, wangapi wanatoka kwenye familia hapa? Na huko nyumbani naamini mko na baba, mko na mama. Shusheni mikono. Sasa sikilizeni. Pale nyumbani mmezaliwa, kuna wengine wamezaliwa wawili, wengine watatu, wengine wanne. Ehe, wewe umezaliwa na nani?
Na mama.
Na mama. Nyumbani pale yupo nani na nani? Mdogo wako au kakako?
Mama na baba.
Mama na baba. Kuna mtu mwenye kakake hapa? Una kaka wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa pale nyumbani, ngoja nikuulize. Je, wewe unapenda chakula gani?
Ugali.
Ugali. Kaka anapenda chakula gani?
Ubwabwa.
Ubwabwa. Unaona? Sasa katika somo la leo, kumbe kuna vitu ambavyo tunapenda na vitu vingine ambavyo hatuvipendi sana. Kwa maana hiyo, katika somo letu la leo linatuongoza katika kitu kinachoitwa chaguzi zetu. Hebu tuseme wote chaguzi zetu. Chaguzi zetu. Tena kwa mara nyingine, chaguzi zetu. Sasa sikiliza. Hebu mara moja kila mtu aniambie kitu anachokipenda. Ehe. Kwa sauti? Maharage. Mwingine? Kusoma. Mwingine? Ehe. Wewe unapenda nguo ya rangi gani? Pinki. Na wewe unapenda nguo ya rangi gani? Red, ambayo ni nyekundu. Na wewe hapo unapenda nguo ya rangi gani? Green, ya kijani. Yeye anapenda ya kijani. Sasa sikilizeni. Hivyo vyote tunavyovipenda lazima tuvichague. Kwa hiyo kuna kuchagua. Unakuwa na vitu vingi unavyovipenda lakini unachagua. Sasa sikiliza. Naenda sehemu ya pili. Kuna kuchagua vitu vizuri na kuchagua vitu ambavyo sio vizuri. Ila sisi watoto wazuri tunapaswa tuchague vitu vizuri. Ehe. Halafu kitu cha pili, kuna vitu ambavyo unaweza kuvichagua, halafu vingine huwezi kuvichagua. Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvichagua katika maisha yako? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Ehe. Chakula, mwingine? Kusoma, mwingine? Nguo ya kuvaa, rangi unayoipenda ya nguo, si ndio? Mwingine? Ehe. Na vitu gani ambavyo huwezi kuvichagua? Halo. Vitu gani ambavyo huwezi kuvichagua? Je, wewe unaweza kuchagua kuwa na rangi fulani ya ngozi? Kwamba mimi niwe mweusi, niwe maji ya kunde, unaweza? Haya, niambie vitu vingine ambavyo huwezi chagua. Ndio? Wazazi, huwezi kuchagua uzaliwe na mzazi yupi au usizaliwe na mzazi yupi, ndio? Ehe, mwingine?
Vitu gani huwezi kuvichagua? Je, unaweza kuchagua mvua inyeshe leo au isinyeshe? Unaweza kuchagua? Huwezi kuchagua. Kwa hiyo katika maisha, mtoto unayenisikiliza na kunitazama, kuna vitu ambavyo unaweza kuvichagua na vitu vingine huwezi kuvichagua. Kwa hiyo chaguzi zetu katika maisha zinatuongoza katika hatima yetu. Kuna wengine wanataka wafanane na watu fulani. Chaguzi zetu ni kanuni moja kubwa katika maisha yetu. Ukichagua vizuri, utaishi vizuri, utakuwa na afya nzuri. Ukichagua vibaya, utaishi vibaya, utakuwa na afya mbaya. Sasa sikiliza. Sasa ngoja nikuulize. Nataka nikisema kitu ambacho sio kizuri kuchaguliwa, unasema unakaa kimya. Nikisema kitu kizuri kuchaguliwa, unasema shangilia. Mmenielewa eh? Haya, naanza. Mko tayari? Ndio. Haya, naanza sasa. Kula matunda vizuri kila siku. Shangilia. Bwana, mbona mchangamki? Nataka mchangamke. Kula matunda kila siku. Shangilia. Kula ubwabwa mpaka ukavimbewa. Sio shangilia, si ndio? Mnasema no, no, no. Kula ubwabwa mpaka ukavimbewa. No, no, no. Kunywa maji ya kutosha kila siku. Shangilia. Kwa hiyo tunapaswa tuchague vizuri. Tukichagua vizuri, watoto wazuri mlioko hapa studio nao mnaonitazama pale, tutaishi maisha mazuri, na Mungu wetu anapenda tuwe na afya njema. Shangilia! Shangilia! Shangilia, shangilia! Mpaka hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha chaguzi zetu. Kipindi kijacho usikose, kutakuwa na kanuni moja nzuri ambayo watoto wengi wanaipenda, kanuni ya michezo. Usikose, usipange. Wangapi hawatapanga kukosa kwenye kipindi hicho? Na kule nyumbani mnaoniangalia, hebu nipungieni mikono. Mungu awabariki sana.
Mungu kamuumba mwanadamu wapendeza, tena kamuweka katika bustani ya Edeni, akamkabidhi bustani ya Edeni, ailime tena aitunze bustani iwe nzuri. Mungu kamuumba mwanadamu wapendeza, tena kamuweka katika bustani ya Edeni, akamkabidhi bustani ya Edeni, ailime tena aitunze bustani iwe nzuri.
Mpendwa, jitoe leo kwa Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako ndugu yangu mpendwa. Siku arudipo wote tutabadilishwa na kuvikwa mwili mpya ule wa kufanana na Yesu. Rafiki mpendwa, jitoe leo kwa Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako ndugu yangu mpendwa. Siku arudipo wote tutabadilishwa na kuvikwa mwili mpya ule wa kufanana na Yesu. Namna tulivyo si kweli, si kweli, na miili tuliyonayo si kweli, na miaka yetu tuishio si kweli. Hii yote sababu ya dhambi. Namna tulivyo si kweli, si kweli, na miili tuliyonayo si kweli, na miaka yetu tuishio si kweli. Hii yote sababu ya dhambi. Namna tulivyo si kweli, si kweli, na miili tuliyonayo si kweli, na miaka yetu tuishio si kweli. Hii yote sababu ya dhambi.
Michezo,
Haihitaji hasira.
michezo.
Haihitaji hasira.
Mtoto mzuri hapo nyumbani, mimi naendelea kufurahi na rafiki zangu hapa kutoka shule ya Heritage, na sasa hivi tumeamua kucheza kidogo. Ninaona kuna vitu vimeandaliwa, lakini mwalimu atatupatia maelekezo kwamba mchezo unafanyikaje. Kuna upande wa kina kaka michezo
Haihitaji hasira.
na kina dada michezo. Sasa tutaangalia leo nani ana hasira, nani atakuwa mpole. Mwalimu, karibu kwa ajili ya maelekezo.
Ndugu mpenzi mtazamaji na mtoto mdogo unayetusikiliza, tupo kipindi cha michezo, na michezo siku ya leo tutatumia inaitwa maputo pamoja na vikombe. Maputo haya pamoja na vikombe, vikombe tumevipanga kama unavyoona, vikombe vimepangwa hapa vizuri, viko 15, wavulana wanavyo na wasichana wanavyo 15. Na mikononi mwao wameshika maputo. Puto hilo watalipuliza, watatumia upepo ulioko ndani ya puto kuangusha vikombe vyote vilivyoko hapa. Kwa hiyo tutakuona, je, watoto hao wana pumzi? Unaweza ukapuliza puto likawa kubwa, halafu ukaangusha vingi, ama kama huna pumzi ukapuliza kidogo ukatupa kimoja chini, ukapuliza ukaangusha. Kwa hiyo vikombe havitaguswa, ila vitaguswa na upepo ulioko ndani ya puto. Sasa sijui, hebu nisikie, watashinda wasichana mavulana? Sijasikia vizuri. Watashinda mabibi au mababu? Mpenzi mtazamaji, je, unataka kuona watashinda kina nani? Hebu angalia. Tuko na Mwalimu Peter hapa, yeye kazi yake itakuwa ni kuchukua max. Atatuambia baadaye kwamba wameshinda wasichana ama wavulana. Kumbuka tunaye Jenny kule ataongoza wasichana, na huku tunaye Amani ataongoza wavulana. Je, watoto mko tayari tucheze? Lakini kabla tujacheza, tumkaribishe Pastor Sam atatuletea ombi. Karibu Pastor.
Mungu, hata mimi sijui watakaoshinda ni wavulana au wasichana. Wewe ndio unayejua na malaika zako. Hebu waongoze, hata wakishinda, watakaoshinda, watakaoshindwa wasilie, wasiumie, ili kusudi tuendelee kufurahi, kwa sababu michezo inaongeza akili, michezo inatufanya tuweze kuchangamka. Katika jina la Yesu, amen.
Amina. Je, mko tayari kwa michezo? Watashinda wasichana ama wavulana? Sawa. Sasa tunaanza. Najua Amani uko tayari na Jeni uko tayari. Tunaanza na hesabu 1 mpaka 3. Twende wote. Ngoja. 1. Twende tena ya pili. Twende wote. 3. Hey, hapo sasa. Sasa. Anza kushangilia. Mani, mani, mani.
Wameshinda wavulana ama wasichana? Tunaye jaji baadaye atatuambia wameshinda kina nani. Tunaanza, twende wote. Twende tena. Ya mwisho. Abuga, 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 abuga. Rafiki yetu mtoto unayetutazama, sasa tunaingia kwenye mchezo mwingine, mchezo wa pili. Mchezo huu tutatumia vikombe na viko tofauti. Vikombe hivi ukiviangalia hapa chini tumeweka kikombe kiko tofauti na vikombe vingine. Kwa hiyo watoto hawa watakuwa wanapanga, watatoa kikombe cha juu wanaweka chini, wanatoa cha juu wanaweka chini, na baadaye kile ambacho kiko tofauti kitakuja kuwa chini kama ambavyo vinaonekana hapa. Je, watashinda wasichana ama wavulana? Okay. Je, mko tayari? Gifti, mwambie nitakushinda wewe, mwambie. Ah! Eti utakubali? Ah! Ah! Okay, haya. Amesema atakuwa, tuone sasa. Tunaona tena wote moja. Tuendelee. Na mwisho tatu. Kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Yeah! Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Toa toa. Kimoja kimoja. Toa kimoja kimoja. Toa kimoja kimoja. Toa kimoja kimoja. Toa kimoja kimoja. Wameshinda wasichana mavulana. Safi sana. Leo hamna kitu. Sawa sawa. Sawa. Wavulana waambieni wale tulia tulia. Pole pole ndio mwendo. Ndio mwendo. Haya, sawa.
Mtoto mzuri uliyeko hapo nyumbani, asante kwa kushiriki nasi katika siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Wakati wa Furaha. Nilikuwa shule ya Heritage na tumeshiriki vitu vingi. Na katika huu mchezo ambao tumehitimisha hivi sasa, tunaye mwalimu hapa judge ambaye atatoa matokeo ya mchezo ambao tulikuwa tukifanya. Ingawa rafiki zangu wavulana wameumia, lakini michezo
Haihitaji hasira.
michezo
Haihitaji hasira.
wote tunafurahi, lakini siku nyingine tena rafiki zangu wavulana mtawafunga, eh?
Ndio.
Safi safi sana. Mwalimu, karibu kwa ajili ya matokeo.
Nashukuru sana. Mpo tayari? Mwahitaji kujua nani mshindi? Sawa. Tulikuwa na raundi 7. Katika raundi hizi nitataja washindi katika kila raundi. Raundi ya kwanza, washindi wasichana. Raundi ya pili, mwahitaji kujua mshindi? Wasichana. Raundi ya tatu, mwahitaji kujua mshindi? Wasichana. Raundi ya nne, mwahitaji kujua mshindi? Wasichana. Raundi ya tano, kwani mnajua mshindi? Wasichana. Raundi ya sita, tena tena wasichana. Hatimaye mchezo uliingia raundi ya 7. Angalau tulikuwa tunatafuta mshindi mwingine tena hapa. Kwa bahati mbaya, wavulana jamani, mmekwama wapi? Wasichana washindi. Naweza nikasema hivi kiujumla, wasichana wameshinda kwa 7 7 7 kwa 0. Shangwe kwa wasichana.
Asante sana. Watoto wazuri mnaotuangalia, tuna mimi hapa hata siumii kwa sababu na mimi mama yangu ni msichana. Kwa hiyo wanapofurahi wasichana na mimi nafurahi. Haleluya. Na anayeongoza kipindi hapa ni mwana mama msichana. Kwa hiyo sisi wavulana tuliovaa suruali, mchungaji wenu pia ni mvulana, ni mwanaume. Tumeshindwa, tumewaachia kidogo, si ndio? Hebu tushangilie na sisi. Yeah! Yeah, sisi ni washindi wa pili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Madam, asante sana kwa ajili ya michezo ya leo.
Basi asante kwa rafiki zangu shule ya Heritage pamoja na walimu hapa ambao wameshiriki pamoja nasi katika kufanya siku ya leo iwe nzuri. Tunafurahi kuendelea kuwa nawe mtoto mzuri, na kwa sasa tunamaliza, lakini tunahitaji kuachana na wewe na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unaishi mahali pa juu mbinguni, asante kwa nafasi hii leo tena. Asante kwa kutupatia afya njema pamoja na rafiki zangu walioko hapa pamoja na nyumbani. Tumeimba pamoja, tumefurahi, tumecheza. Asante kwa sababu utaendelea kututunza. Wabariki rafiki zangu watoto wazuri, ukaendelea kuwatunza, waweke salama mikononi mwako mpaka wakati mwingine. Amina. Asante rafiki mzuri hapo nyumbani, lakini kwa niaba yako hapo nyumbani nisaidie kuaga rafiki zangu hapa Heritage English Medium Primary School. Kwa herini. Tunawapenda
Tunawapenda
mpaka wakati mwingine,
mpaka wakati mwingine,
wakati wa furaha.
wakati wa furaha.
Mtoto mzuri, ninaamini umefurahi sana kwa kipindi hiki cha leo, wakati wa furaha.
Na ninajua umejifunza vitu vingi sana, umejifunza nyimbo na umeimba pamoja na rafiki zako na ndugu zako hapo nyumbani. Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ya Jumapili saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili. Waambie wazazi wakusaidia kufuatilia kipindi hiki, waambie rafiki zako wafuatilie kipindi hiki ili waweze kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia katika maisha yako ya kila siku unapoendelea kukua. Ninakualika wakati mwingine tena ili usikose kipindi hiki cha Wakati wa Furaha. Mimi naitwa Auntie Aniva. Ninakutakia siku njema na uendelee kuwa mtoto mzuri na Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine tena, Jumapili ijayo.